Kweli dada, ukiondoka nitakuomba sana. Yaani muda mfupi tu uliokaa hapa tuzoea. Yaani tena natamani tuendelee tu kuishi.
Unajua mdogo wangu, mimi ngoja niende, sawa? Kwa sababu sisi hapa tumeitafuta suluhu.
Ndio.
Sasa yule kaishaondoka, alafu ukizidi kukaa, si atakuwa kama ndio yale yale.
Laiti shemeji angekuwepo bado yupo, ningemuomba tukae japo wiki moja. Au kama hivi ameshaondoka, ningeomba shemeji wewe tangulia, mimi niendelee kukaa na dadangu hapo japo wiki hii moja.
Moja.
Kwa sababu yani ukiondoka nitakuomba.
Alafu sasa ubaki baya zaidi mdogo wangu, wewe upo na mumeo hapa.
Ndio.
Mimi mume wangu kaishaondoka na mimi inabidi nimfuate mume wangu. Umeona eh?
Unajua nyinyi watu wa shamba yaani hamwezi kukaa bila kujitingisha tingisha, yaani bila pilika pilika.
Oh.
Mtu wa shamba akija huku akikaa wiki moja tu anakumbuka kijijini. Oh, mimi naondoka, sio mazao yangu yanafanyaje, sijui ng'ombe anapita kule. Jamani, mpaka mtu anasema unatamani mtu basi kama akakutembelea hivi basi uendelee kukaa tu. Sasa ndo muda mchache.
Kweli. Kweli, ujue hakuna, yani maisha mjini ujue mazuri sana. Yaani napenda, lakini sasa kibaya zaidi kule tena ndio kila kitu kitakuwa kimeshakufa.
Ndio.
Alafu sisi tu watu tuliozoea heka heka kukaa huku mjini, mwili unauma. Umeona eh?
Ni kweli, yani huwezi hata dakika chache tu unaona unakumbuka shamba, unakumbuka mazao yako, unakumbuka wewe jembe jembe na wewe.
Lakini kwa ukarimu tulioishi, ndugu yangu usingetoka hapa. Kama sio kusema kule kutakufa. Na ni mume wangu kishaenda kule. Hata mwenzangu hata hakuna anayekataa raha za mjini. Hakuna jinsi ndugu yangu.
Sawa dada, mama hata sina hata jinsi ya kuambia.
Acha tu kesho niondoke.
Sawa dada, sina jinsi.
Mama Kidawa ndugu yangu.
Salama habari dada. Salama za huko. Za huko ulikotoka?
Uko salama ndugu yangu.
Kwema lakini.
Kwema nashukuru Mungu.
Ndugu yangu kimya tuonane.
Tufanyeje tena, ndio hivyo.
Pole sana dadangu kwa matatizo yaliyokukuta.
Nashukuru mwana, nifanyeje, ndio hivyo ishakuwa, sina jinsi.
Hivi kweli jamani, mtoto wako mwenyewe unadirika kumfanya kitu kama hiki jamani?
Ndio ninachoshangaa, yani eti mwanae, alafu sasa kibaya zaidi ameniambiaje? Bangi mwanao anavuta bangi. Sasa uangalie na bangi zenyewe jamani.
Bange wapi? Hivi kashajulikana hapa kijijini. Unajua Korongo ana aibu sana hapa kijijini. Kila siku wanamzungumzia yeye kwa kitendo alichokifanya.
Hivyo sijui kama atakaa hata kwenye kijiji akasahau.
Yaani aibu kwa kweli. Yaani jamani, sijui mtoto yule alivyokuwa mtulivu, mtoto mstaarabu, leo kuja kumfanya kitu kama kile. Kwa sababu gani lakini Korongo anakuwa hivi?
Ndio nashangaa ndugu yangu, kwa sababu mtu alilolipanga huwezi kujua. Hujui kapanga nini mpaka kaamua kufanya hivi. Lakini mama Kidawa naumia, natembea tu nifanyeje, lakini naumia sana mdogo wangu. Huwezi kuamini yani.
Haya dada, pole.
Haya, asante sana pamoja na
Nimkatie baadhi ya kipande kule. Sababu mimi nikikwambia dadangu, ile nyumba ya mjini mimi ndo kila kitu.
ndio.
Umeona mwenyewe ninakaa huku kijijini, mambo yangu yote nafanya kule mjini. Na pale kwetu sifa milioni 20 dada.
Sasa
Pale kwetu barabarani kabisa.
kweli.
Unaweza ukafanya kitu chochote cha maana.
Sasa unafikiri, hebu niambie wewe, sehemu ya milioni 200, 250, leo ukauze milioni 20 kweli?
Ndio hicho dada, mimi ndio hicho nilichoamua tu, bora bwana mimi nimalizane naye.
Utakuwa upungufu wa akili. Hakuna jinsi.
Na ile dada yangu kingine ninachotaka kukushauri, tukomae kwenye ndoa zetu. Kwa sababu nikikwambia vipi dada yangu, wanaume wakishapata wanawake, yani basi tena wanawake wake zao wanatufanya kwamba sheria tusimame imara. Mimi nakwambia na Mwenyezi Mungu atamsaidia mtoto wetu, atapona inshallah.
Ndio hiyo.
Kwa sababu yeye kama aliomba kwa Mwenyezi Mungu, basi na sisi tukazane kuomba kwetu.
Hakuna jinsi.
Haya dada yangu, inshallah heri.
Haya haya bwana.
Haya.
Pacha pacha. Unajua sijui tunataka kuongea letu moja. Mimi naita pacha na wewe unaita pacha.
Unajua kwa sababu gani? Tunasabihiana.
Sasa Utaanza wewe au nianze mimi?
Hapana, anza wewe tu kuzungumza, mimi nitakusikiza.
Sawa. Pacha, mimi nitaka kusema kwamba mimi nashukuru kwanza kwa jambo hili ambalo lililotokea wewe na shemeji limeisha.
Ndio.
Na sasa hivi mnaishi salama kwa amani. Kama kweli mimi nashukuru sana.
Jambo la kusikia muda kushukuru ni kweli kweli.
Sasa hilo moja. Lakini la pili, pacha, wewe hapa kijijini uishi vizuri na wenzako. Nasikia wewe na yule Kilulu Njopeka yule amuongei, wewe na Muogo matatizo, wewe na Msisili ndio usiseme. Unaona? Sasa maisha yaendi hivyo. Alafu ukizingatia kwamba wote mko kijiji kimoja.
Kweli.
Mimi nafikiri hawa watu hawa bwana mfanye suluhu ili muishi kama kawaida, maisha yaendelee. Haswa huyu Msisili. Hao wengine mambo madogo madogo tu unajua yatakuwa mepesi. Uende kwa Msisili umuombe radhi kwa yale ambayo yametokea, na bwana yaishe, suluhu ipatikane hapa ili maisha yaendelee. Sijui unasemaje kuhusu hilo?
Unajua pacha, mambo yanaongeleka. Kweli mimi nimemkosea Kilulu, nimegomba naye Kilulu. Njompeka yule pale. Fahamu? Muhogo nimegomba naye na gomba muhogo kwa sababu yako wewe. Mimi nilikuwa natetea masilahi yako ndugu yangu. Muhogo alikuwa anafanya mapenzi na mke wako ambaye sheria yangu mimi kaachwa kwa sababu ya muhogo. Imeniuma sana ile. Yale madogo, lakini mimi nilichomfanyia Msisili najutia nafsi yangu. Kwa nini nilimfanyia? Maana afadhali aliyofanya muhogo fulozai, mimi na mtoto juu. Leo hii nitoke bwana, nimekuja Msisili naomba nisamee katika yale. Siwezi pacha, siwezi. Mimi mwenyewe hapa naona aibu. Najua nimepwaya pacha kijijini hapa. Tushazoea kutembea wote, tuko huku bwana, njoo kuna hili, kuna shughuli, lakini sasa hivi niko mwenyewe kama nyani gendaeka. Leo mimi hapa nikimwona Msisili kapita njia, mimi nakimbia napita njia yangu. Sina maisha mazuri kijijini. Mimi nashukuru kwa kuanzisha hilo na ujio wako nashukuru sana. Mimi ninachokuomba mimi kwa niaba yangu mimi, wewe nenda kwa Msisili. Azungumze naye, unitakie radhi mimi kwa niaba yangu. Maisha gani sasa? Nanicheka sasa.
Sio la kucheka. Pacha, mimi nilikwambia hivyo, nilitaka nipime moyo wako jinsi ulivyokuwa. Nimejua kabisa kwamba hiyo itakuwa vigumu sana wewe kwamba Msisili kumwambia jambo kama hilo hapo.
Kwa hiyo kufanya kusudi.
Hapana, nilikuwa nataka nipime wewe utapokeaje na moyo wako utakuwaje. Ili jambo ni gumu kweli kusema kweli. Hata fikiria hata kama wewe ndio umechukua mkeo alafu baadaye mtu afu umezaa kazana na mtu alafu mtoto awe wa huyo mtu, wewe unaambiwa wa kwako, ungejisikiaje afu mtu aje kuomba radhi?
Sasa maneno gani? Maneno gani sasa? Tunazungumzia hapa kuhusu swala hili liliopo. Haya mifano mingine ya nini sasa?
Ili mimi nimekuhadithia pacha, ujue uzito wa jambo lenyewe kama ndio kweli limekugusa. Unaona? Sasa mimi kama ningekuwa mimi nawe sio ndugu wa pacha toka nitoke, kama marafiki tu au ndugu wa mbalimbali sijui, mimi jambo hili mimi nisingelivalia njuga, nisingeweza sababu kubwa sana, lakini kwa sababu wewe wangu damu moja, mimi nitaenda kwa Msisili, nitaenda kumwambia, na matokeo ya kule mimi nitakuja kukufahamisha. Lakini tuombeane heri, na Msisili Mwenyezi Mungu amjalie moyo wake uwe wa uvumilivu, na bwana, na amrudishe katika ubinadamu wa kawaida, na bwana, maana Msisili naye wakati mwingine yule akili zake utafikiri anavuta. Unaona?
Sio kama anavuta. Zamani alikuwa anavuta, sasa hivi kaacha ukubwani. Sasa mjua Msisili alivyo bwana.
Basi sawa, mimi nafikiri tufanye hivyo. Mimi nitaenda muda wenyewe huko tena ushakwisha bwana sasa hivi. Mambo haya mradi tumalize malize hapa ili na mimi
Najua leo na hujazoea ukaiva sasa.
Nafuga ndevu.
Tunafanana.
Mwazilanga miano na mundu na diogio. Manangulala gamana mngole no dira Mungu. Mwazilanga miano na mfundo na diogio. Manangulala gamana mngole no dira Mungu.
Odi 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 odi. Odi odi. Karibu bwana. Haya asante. Karibu. Salama bwana.
Karibu sana. Karibu. Bwana Chiwaga.
Karibu bwana.
Asante kaka.
Chiwaga. Umefika wewe wanyani kwangu leo?
Nimefika kaka.
Kwa usalama?
Na amani kabisa.
Eh?
Sana.
Lete kaifa.
Lazima ushangae kwa sababu siku nyingi kweli nimesijafika.
Lakini kama vile wewe ungekuja kwangu mjini kule, sasa hivi ningeshangaa miaka mingi hujafika.
Na kwa haya yaliyotokea. Alete kaifa.
Kaka, mimi nimekuja kukwambia kwamba mimi kweli mzaliwa wa hapa na bwana, mimi wewe na familia yote tu, isipokuwa mimi sasa hivi niko mjini. Lakini hicho akifanya mimi eti nisije huku nyumbani na nisijue mambo ya huku. Ukweli tunavyoishi hapa kijijini sasa hivi hatuishi vizuri. Na haitakiwi hivyo hivyo. Sasa mimi nimekuja kumwombea msamaha Bwana Korongo ndugu yangu kwa yale ambayo yametokea, ili muishi kama zamani.
Chiwaga. Hakuna kitu kigumu duniani kama mke.
Najua
Mke ni kitu kigumu sana. Hata vitabu vya Mungu vimeandikwa, ukifumaniwa na mke wa mtu upigwe mawe mpaka ufe. Vitabu. Mimi kwa swala hili kweli wewe pesi kusamehe yangu, wakati vitabu vimeandikwa
Bwana Msisili, kweli vitabu vya Mungu vinasema mtu akifumaniwa na mke wa mtu apigwe mawe mpaka afe.
hivyo.
Lakini Mwenyezi Mungu naye anasema watu wawili wakifimiana wakawa hawaongei, alafu watu wale wakifa, basi hawatoiona pepo ya Mungu, na bwana wale watakuwa watu wa motoni. Sasa hilo nalo unapenda litokee? Kingine, binadamu kukosea ndio mambo ya kawaida. Sisi tumeumbwa kwa kukosea, isipokuwa yale makosa yanakuwa yanatofautiana, mwingine yanakuwa kidogo, mwingine yanakuwa sana. Lakini binadamu akimsamehe binadamu mwenziwe, Mungu naye anamsamehe. Hakuna binadamu aliyokamilika ambaye yeye hajamkosea Mungu. Bwana Msisili, wewe hutaki kusamehewa?
Chiwaga. Ligwamula meno gahanje. Ligwamula meno gahanje.
Neno
Nimekusikia ndugu yangu uliyasema, na kweli naungana na wewe mkono kwamba watu mkikoseana kuhusu vitabu hivyo hivyo vya Mungu msameheane. Mimi hilo naweza nikalikubali, ila nipe muda.
Mimi kwa kauli yako hiyo nashukuru. Kwanza kwa kitendo cha kukaa mimi na wewe na kuongea na mpaka tunafikia hapo, mimi nashukuru. Najua yatakuisha tu haya kaka.
Korongo wangu kamchezea pacha wako cheupe, kamchezea pacha, kamchezea konawa Korongo ananawa. Ah, maskini ah, ataamua mwenyewe Mungu, lakini
Basi wewe bwana, mimi nakupa muda na hiyo usikumbuke kwa sababu Mwenyezi Mungu kaika kusahau. Kuna watu wanafiwa baba, mama, mtoto na nini, lakini kesho na kesho kutwa wanacheka.
hivi
Lakini kama singesahau, huyo mtu angekuwa hacheki wala haongei.
hivi mwimbo unaokuwa naimba hapa nilikuwa namfikiria Korongo. Sisemi mimi nina mfundo nina viogio, ndio mwimbo nilikuwa naimba. Wewe ukusikia wewe? Nime mbali. Ah bwana, usijue vipi wewe uko mjini, kumbi letu moja, kiranja kakako, wewe vumbi la nyuma.
Najua.
Sasa kuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Haya bwana, basi nipe muda.
Haya.
Karibu bwana.
Asante. Sasa bwana, wewe endelea. Wewe mimi niache.
Asante. Asante.
Najua sasa hivi na kila kazi zote za nyumbani ziko kwako wewe.
Ah.
Ukiondoka baadaye utaondoka huko kwa huko tena hapa patakuwa patamu.
Haina shida.
Au sio?
Ah, haya kaka.
Haya kaka.
Waga huyo. Kabla uchafu. Bwana Chiwaga kakaa na kakake kafikiria nini kitu? Au anataka kuniletea kitu kibaya mimi? Hii ni mipango ya Korongo kamtuma mdogo wake wanisambaratishe mimi. Haya. Ubaya, oh, mama ubaya. Ubaya jirani.
Nyuki lo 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 nyuki kaingia mng'anda kalawa nyuki lo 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 nyuki kaingia mng'anda kalawa nyuki lo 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 nyuki kaingia mng'anda kalawa nyuki lo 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 nyuki lo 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 nyuki lo lo nyuki kaingia mng'anda
Baki dawa. Ningechelewa kidogo tu hizi ndizi ningekuta zishaisha. Hebu angalia walivyokuta
Wizi wamekuwa wengi.
Mke wangu,
No.
Kuna jambo nataka nikwambie. Kiukweli mimi nimekufanyia makosa sana. Nimefanya mambo mengi mabaya sana kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi naona suluhu ya mabaya niliyokufanyia, naona ni jukumu mwenyewe tu kwamba mimi na wewe tuachane.
Baba Kidawa. Hivi wewe kuniacha kwa ndio unaona suluhu?
Kutokana na matatizo yaliyotokea, sio kama napenda kufanya hivyo.
Unajua siku zote unapopata tatizo unatakiwa tatizo ulikabili na sio kulikimbia. Yaani wewe hivyo unavyosema maana yake ni kwamba unataka kulikimbia tatizo. Wewe umeshindwa, ni kwamba mimi na wewe tukakaa chini tukaliongelea hili swala kwa heri na tukalimaliza. Lakini mimi suluhu yangu kwako wewe nilishakusamehe muda mrefu sana. Kwa sababu najua uliokuwa unayafanya yote yale yalikuwa ni mambo tu ya duniani. Kama kuhusu nyumba, mimi yule bwana nimeshamalizana naye. Nimeamua kumpa shamba na ile nyumba bado iko vile vile. Na kama kuhusu kutembea na wanawake, yote ni shetani tu hiyo ambayo ulikuwa umepitiwa nayo. Mimi mbona nimeshakusamehe Baba Kidawa muda mrefu. Sasa hapo tena unapotaka tuachane wapi?
Mimi nikushukuru sana mke wangu. Kwa kweli mimi naamini vitu viwili ndio vitu vibaya sana. Kwangu mimi ibilisi wangu wawili walionishika. Ibilisi ya fedha na ibilisi ya wanawake. Lakini hata kwa wanawake ibilisi wa wanaume wakati mwingine na fedha. Fedha hiyo hiyo ukitumia vizuri itakuweka mahali pazuri. Lakini fedha hiyo hiyo ukiitumia vibaya kama mimi nilivyotumia vibaya, ilikuwa imeniweka mahali pabaya. Unaona? Na mwanamke wale ambao mimi nilikuwa nafanya nao mapenzi kwa kweli kwa ajili ya tamaa ilikuwa ameniweka pabaya. Kwa hiyo mimi niseme mke wangu, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru na sikutarajia kama ungeweza kuniambia maneno haya.
Baba Kidawa, mimi nimekusamehe. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu anatusamehe sisi makosa yetu ambayo tunamfanyia, iweje sisi binadamu tukashindwa kusameheana? Hivi tunajua sisi hukumu yetu kesho ni nini kama tutashindwa kusameheana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anasema kwamba nyinyi wenyewe pendaneni. Ikiwa sisi hatupendani, Mwenyezi Mungu sisi atatupa hukumu ya aina gani? Mimi nimeshakusamehe mume wangu, alafu mimi mume wangu wewe nimeshakuzoea. Endapo mimi mume wangu wewe utakaponiacha, unafikiri ni nani tena nitakayempata? Na umri huu niliokuwa nao sasa hivi nikaanza kuhangaika, nianze kumhangaisha yule mtoto. Umri huu tena naweza nikasema kwamba niende hapa niende hapa wapi? Nikahangaika. Mimi nishakusamehe.
Mimi nashukuru sana. Na mimi nilisema hili lisiwe kwetu tu, na watu wengine wote waliofanyia makosa, basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kheri, wasameheane ili makosa yale yaishe.
Pata! Pata! Hey. Nimeshangaa mlango uko wazi. Safi kabisa. Safi. Naona unafanya vitu vyako. Sasa mlango mbona umeacha wazi hapa? Sasa kaingia tu.
Mjini pata mambo hamna bwana. Mambo mjini hapo hamna. Umesahau.
Eh bwana, nimetoka kupitia.
Kakubali.
Mambo magumu. Sasa mbona unabadilika hivyo? Usibadilike. Yaani mambo magumu, yule bwana amekuwa mgumu kweli, lakini baadaye kaelewa. Lakini hata hivyo bado hajanipa jibu kamili, amesema atafikiria.
Kwa bado anafikiria manake.
Lakini nini? Mtu hawezi akakubali moja kwa moja kama unavyojua. Unaona? Sababu nilivyomuelezea ile yale mambo yale alikuja juu kweli kweli. Unaona? Kwa hiyo nikampa mifano, nikampa hadithi, nikampa nahawa, nikampa haya na vitu vingine vingine.
Ukampa nahau,
Basi kidogo akawa analainika, unaona? Mwisho wake huo basi ngoja nifikirie. Sasa ile ngoja nifikirie sio kwamba mtu unajua hawezi kwamba moja kwa moja sawa nimekubali. Unajua kutoka katika tempa ya juu kabisa sana sana. Unaona? Lakini sasa yule bwana ngoja yule nitakwenda tena basi mambo yanaweza kuwa mazuri.
Kwa hiyo wewe wakati unakuja huku umemwacha nyumbani kwake
Mimi nakuja kumwacha nyumbani.
Mwache nyumbani kwake.
Sasa pacha nakwambia kitu kimoja. Mimi naona tufanye kitu kimoja hivi. Wacha mimi nikamwone Msisili. Mimi ngoja niende.
Sasa
Sasa kakubali, tayari tushaongea naye pacha.
nimeongea naye, bwana, sio kama yule kakubali. Anasema ngoja nikafikirie. Unaona? Sasa wewe unakwenda kumwambia nini?
Tusha wewe umemaliza naye.
Subiri kwanza mimi niende, lakini pajibu kukubali. Wewe unakwenda yani kwenda kutoa shukrani zako kwa jinsi yeye alivyokubali. Sasa kama ulikuwa mambo rahisi yale, kwani mbona hujaenda mwanzo?
Mbona nisimanga pacha?
Sio kama nakusimanga.
Kumbe nini sasa?
Subiri kwanza mambo haya yaishe. Subiri mimi nikaenda kisha kubali kila kitu. Wewe sasa ndio unakwenda kutoa shukrani. Unaona? Lakini hivi hivi utakuja tena utamrudisha tena huko kwa sababu hajakubali.
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako kwa sababu ndio maana nikasema ndugu yangu nenda katika ile kanisaidie. Na kukubali na kuamini wewe.
Au sio?
Mjumbe wa halmashauri.
Au sio?
Baada wakishe najua kikiona weko anapeleka hicho kitu hiyo hapo.
Hapa hapa unajua. Hii ni kwangu.
Hivyo hivyo.
Sasa ili tumemaliza. Na mimi mwenyewe nataka nifanye niangalie ndugu na jamaa na bwana ili tuyamalize, nataka niondoke bwana. Kwa hiyo tutoke mambo kulina tena kazi gani sasa? Tutoke mambo lakini kwa
Nani akafunga?
Pacha shemeji sasa hivi hata akitoka unanyamaza kimya.
Mambo gani?
Unaona bwana wivu hauna kwa sababu ulikuwa na makosa yako nayo unajirekebisha makosa yote unataka.
Mambo gani?